Uhali gani mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaTV na East Africa Radio, karibu sana, ambapo kila siku huwa tunakuwekea matukio tofauti tofauti pamoja na habari ambazo zinakuwa zimetokea kwa siku husika. Leo ikiwa ni Juni 9, 2020, mimi ni Albogasti Mialuko, niko hapa kuweza kukuhabarisha yale ambayo yametokea kwa siku ya leo, lakini kubwa ni habari hii breaking news ambapo rais mstaafu wa taifa la Burundi Pierre Nkurunziza amefariki dunia jioni ya leo. Taarifa ambayo imetoka ikiwa ni ya kushtua, rais ambaye ametoka madarakani hivi karibuni baada ya kuchaguliwa kwa rais mpya kuongoza taifa hilo katika uchaguzi uliofanyika Mei 21. Taarifa hiyo imetokea jioni ya leo na bado tunaifuatilia kuweza kukupa taarifa zaidi, lakini kwa taarifa tu ni kwamba tayari alikuwa ameshaondoka madarakani tangu Mei 21 ambapo ulifanyika uchaguzi mkuu na kuchaguliwa rais mpya Evariste Ndayishimiye ambaye alishinda uchaguzi mkuu uliofanyika Mei 21 na hivyo basi kuapishwa hivi karibuni kushika hatamu katika taifa hilo. Rais Nkurunziza katika utawala wake akiwa katika chama tawala cha CNDD FDD aliongoza taifa hilo kwa miaka 15 msawalia ama mfululizo akiongoza taifa hilo kupitia chama hicho cha CNDD FDD ambapo sasa uongozi wake ulifika kikomo Mei 21 katika uchaguzi mkuu. Endelea kukaa karibu na mitandao yetu EastAfricaTV upande wa Twitter na East Africa Radio Twitter pamoja na Facebook EastAfricaTV na East Africa Radio, tutaweza kukuhabarisha. Lakini hapa hapa pia YouTube East Africa Radio na EastAfricaTV, unaweza kusubscribe na kuweka notification ili tunapoweka taarifa mpya ikupate mara moja na kwa uharaka zaidi. Naitwa Albogasti Miaruko.